Haya maneno nayokuagiza leo, ndivyo akaniambia Bwana, yafanye mara moja. Sema kwa ajili ya Tanzania. Nilipokuwa nasema kwa ajili ya Tanzania, nikaona kuna mwezi unainamia Tanzania na jua, nikaona nyota zinainamia Tanzania. Ghafla nikaona duara kubwa linashuka, nikaona Rais John Pombe Magufuli ameonekana katikati ya hayo duara, wakati alikuwa amekaa sehemu hiyo akiwa na sujudu. Nikaona kuna kuja nyota mbili zikawekwa kwenye kichwa chake, nikaambiwa ni nyota za mamlaka kutoka juu alizozaliwa nazo. Kwa hiyo usipigane na mheshimiwa, Mungu amemchagua kuwa taa na nyota kwa muda huu mbele zako. Nilipokuwa nikiomba, Bwana kanionyesha, angalia mwanangu, nyota hizi. Nikaona kuna kuja ndege wawili weusi, na hawa ndege nikaona juu yao wanaandika kunguru, walikuwa na majani mabichi, wakaja na kucha zao wakataka kuondoa pete hizo. Nikaona malaika kaja akakata miguu ya hizo kunguru, hiyo miguu ikawa imeanguka chini. Ghafla nikaona kunguru miguu ilipokatika wakapaa juu na mabawa, lakini nikaona kama vile wanataka kuangusha yale majani yale yaliyokauka na jiwe nyeusi ili viangukie. Jiwe hilo nikatafsiriwa ni bomu ya kuharibu Tanzania. Majani hayo ni umaskini ungetawala Tanzania baada ya miaka 18 ambayo iko mbeleni. Bwana kaniambia, mwanangu Elisha, nimemuinua Rais John Pombe Magufuli ili awe taa na nyota na nuru ya kuisaidia Tanzania hii miaka mbele hii ambayo ilikuwa imetabiriwa na ulimwengu wa giza na wachawi na waharibifu na hii bomu ya watu ambao wamejiungana pamoja ili waiharibu Tanzania. Nimemuinua Rais John Pombe Magufuli ili aisimamie awamu hii ya tano ili Tanzania ipande juu, na watu wataipiga, lakini wanajua Tanzania inapanda juu. Ghafla nikasikia sauti inaniambia, mwanangu Elisha, usiogope kusema, hata kama kuna watu miongoni wanakujua na wengine wanakuelewa. Sasa wewe utafanya kitu kimoja, sema, tangaza habari hii, itakaofika huku itawaelezewa wenyewe, wenyewe wataelewa vile ambavyo mimi Mungu nimekutuma juu yao, maana hadui halali kwa ajili ya Tanzania. Ghafla hapo nikaona mto mkubwa sana umetokea Tanzania. Nikaona watu wengi wanaiendea Tanzania, wanashota maji kwenye huo mto, na watu wanainama wanatulia, na watu wanakunywa, na kila wakati wanapotoka ninaona watu wakatoka wako wanacheka na wanafurahi. Bwana kaniambia, hili ndio nilivyokueleza, kwenye mikono ya rais huyu nimeweka uzima na mauti katika mamlaka ya kimwili, yani uamuzi. Yani Mungu amemuita kama muamuzi. Muamuzi akiamua mabaya yanatokea, akiamua mema yanatokea. Basi nilipokuwa nikisikia sauti hiyo ya Mungu, nikajidharau na kusema, Bwana nitafanyaje? Bwana kaniambia, hutaweza kufika kwa sababu ukisema hivyo kuna wengine utawakuta watakuwekea ukuta. Akaniambia, mwanangu Elisha, basi fanya jambo hili ukalisukume kwa wale ambao watakaolipeleka. Nikamuuliza Mungu, sina mtu anayemjua, nitaenda wapi? Nikamwambia Mungu, nisaidie, unijalie neema, ujumbe huu ufike. Akaniambia, mwanangu Elisha, Tanzania, kila Mtanzania aliyezaliwa Tanzania ana haki ya kuiharibu Tanzania, ijawapo siasa, ijawapo uharibifu wa dunia, ijawapo mambo ya kutaka vyeo, ijawapo mambo ya kutamani kuinuka, lakini wagundue muda walionao ni muda wamehifadhiwa kuwa baraka ulimwenguni kote, na Bwana amewateua kuwa baraka, sio walemavu bali ni wabarikiwa. Umefika wakati wa nabii aliyotabiri. Bwana ameangarisha nuru yake na mwanga wake umetokea ili kuipa nchi amani.
Ibariki nchi yako ya Tanzania upate kuwa na amani. Hapo ndo Bwana akaanza kusema na mimi ya kwamba majira imetimia na wakati imetimia. Muda wa Bwana ndio huu kutimiza malengo yake na kuleta uzima mpya. Usiogope, sema ninavyosema na wewe. Wale watakaosikia watasaidiwa na wasiosikia basi watakuwa ni wenye nyumba ya uasi. Lakini haya ndiyo Bwana asemavyo katika mataifa yote ya dunia. Amesema kwa ajili ya Tanzania. Tanzania, simama utembee na uwe hodari. Mungu wako amenyoshea nuru yako juu yako, na uwe hodari na uwe makini. Utukufu wa Bwana ni haki yako. Ikawa nikiomba Bwana nitafanyaje? Bwana akaniambia, mwanangu Elisha, sema hivyo hivyo ninavyokueleza. Haya ndio ujumbe Bwana alioniambia.